Kama jina lako lilivyo pia Platinum ni mauzo ya nakala zaidi ya milioni 1. So EP went platinum, it went double platinum, multi platinum to diamond.
Yes.
FirstOfAll, how do you feel kwa haya mapokezi?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu unapotoa kitu, mziki ni kama naweza kusema kama kamari au bahati nasibu, kama kubeti vile.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini nafikiri ukikifanyia kitu research, na mimi napenda ku take my time nifanye research nisikurupuke tu.
Mm.
Na ndio maana kama last year after signing my deal with Warner, nikasema sitaki kurupuka kutoa nyimbo.
Mm.
Nilikuwa natoa nyimbo za kujishikiza shikiza vile mara kidogo, isionekane umekaa kimya sana.
Yeah.
Mm.
Lakini nikasema mwakani ndo nitaanza kufanya shughuli zangu za kimuziki rasmi. So namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nafikiri pia ni maandalizi yamesaidia, kuwa na timu iliyokuwa bora, kufanya research kumesaidia sana.
Definitely.
Oh yeah.
Kuliko unajua kutoa kitu ambacho unajua kama kutoa nyimbo, kufanya research kuangalia watu wanataka nini.
Mm.
Oh yeah.
Mm. Amesema hapa kujishikiza shikiza katika zile ngoma ambazo uko umeziachia.
Yes.
I'm talking about Kamata, Naanzaje pia na Gidi Gidi Gidi, lakini watu wengi walitegemea Gidi Gidi baada ya kuiachia and then kutangaza EP yako, wali expect maybe Gidi Gidi itakuwepo katika EP.
Yes. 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 Na nyimbo nyingi, unajua kuna nyimbo nyingi sana ndani, hata EP kutakiwa kutoka EP, takiwa toa kitu kingine. Sana nyimbo nyingi sana kana kwamba nikisema niweke Gidi kwenye EP, that means kwamba I'm out of stock.
Mm.
Sasa na nyimbo nyingi sana ngona Gidi, hebu kwenda kwanza.
Mm.
Alafu natoa zingine, lakini imetoka Gidi imebust kweli kweli.
Mm.
Na sasa hivi kuja na EP nyimbo zote mpya.
Aye.
Okay, that's nice.
Yes.
Congratulations for the Grammy Global Spin. Gidi kwa mara ya kwanza tuliona ndo naiperform pale na kutokea pale ikaenda viral sana kuwa msanii wa kwanza East Africa kuperform kwenye Global Spin ya Grammy.
Kweli.
That's wonderful. Moment ile ilitokea vipi, ilikuwaje? Na after EP, maybe album inakuja, should we expect kuona Grammy nominations?
Baada ya hii, kwanza kabisa kuperform pale ilikuwa ni kitu cha heshima, na wao ndo walicheki since last year, walicheck timu yangu wakasema nataka nifanye hiyo performance.
Mm.
Nikasema sawa, na walisema wape nyimbo ambayo hatuja release bado.
Yeah.
Nikasema sawa, kwa tukafanya performance ile. So kwangu mimi ni faraja kwa sababu nachokijaribu kukifanya kama mimi ni kuhakikisha kama West Africa tusionekane tuko nyuma. Yaani mimi nachukia kitendo cha mtu aone kama ati wengine ndio wanastahili, alafu sisi hatuna vigezo.
Mm. Mm.
Come on man, sisi tuna vigezo alafu tunaweza. Kwa hiyo ndio maana nikikamata zile nafasi
Oh yeah.
Mm.
nakomesha. Nilikuwa nazungumza hapa kwenye top 10 ile Apple Music, mmoja
Yeah, Apple Music.
Mm.
nyimbo mpaka 10, hivyo vitu nafanya mtu mmoja anaitwa Drake.
Yeah.
Mm.
Akiachia albamu yake 1 mpaka 10, akaa pale akai mtu.
Scorpion album.
So kuonesha kama sisi wa Tanzania tusijikatie tamaa, West Africa tunaweza kufanya.
Yeah.
So ni opportunity nzuri, na umesema hapa kwenye EP ilikuja, ilitakiwa ije kwanza album.
Mm.
Lakini sasa nyimbo zimekuwa nyingi sana.
Mm.
Na ukiziacha sana nyimbo kukaa ndani zinakuwa zinaisha muda wake. Ndio tukasema kama hivyo basi wacha tuwape kwanza EP.
Mm. Mm.
Alafu baada ya EP ndo itakuja album.
Oh
Okay.
Na aliongea point katika listening party pale Slipway, akasema kwamba wa Nigeria wana kasi kubwa sana katika muziki, wanaenda kwa
yeah.
Yes, of course.
global na vitu kama hivyo. Diamond akasema kwamba pia mimi napambana nao.
Kweli.
Tunataka tufahamu sisi kama unasema hapa kuhusiana na issue ya East Africa artists kwamba lazima tuonyeshe kwamba na sisi tupo katika ramani ya muziki.
Yes.
Unadhani wana East Africa, wana Tanzania, wasanii wengi wanakwama wapi mpaka wanashindwa kwenda na hiyo kasi ya wa Nigeria?
Sisi tuna talent sana, tuna mashabiki wanatusupport sana.
Ndio.
Lakini nafikiri tunatakiwa tufute zile mentality za kwamba kufikiria kushambuliana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Tufikirie kwamba wale wenzetu wanapiga sana. Mimi nataka niende nikapigane na wale. Mimi nataka niende nifanye kitu wale wakiona kule washtuke. So tukifuta tu zile mindset za kwamba yani mimi nianze kumshambulia mshana, yani kama mshana au kwa nini kafanya hichi? Of course unatakiwa kuwa kuna wivu wa kimaendeleo, unaongeza kasi, lakini kuwa na mentality sawa. Wenzetu wale wana hasira na dunia. Yani wale wana hasira na dunia sana.
Mm.
Sisi hatuna hasira na dunia. Unakuta kuna watu huku hawana hasira na dunia, wana hasira na Diamond. Sasa hapo ni ngumu, sio Diamond ni ngumu.
Hilo neno nalo hilo. Mm.
Kwa sababu nafikiri tukibadilisha mindset, lakini watu wana talent sana hii nchi.
Mm.
Na kitu ambacho sisi tunafanya kama Wasafi Record Label, tuna hasira sana na dunia. Nitakupa mfano.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza mimi kama miaka ya nyuma kuonekana kwamba msanii wa Tanzania anatakiwa aishie East Africa. Nikasema hiyo haiwezekani, hatuwezi kuwa wanyonge kiasi hicho.
Kweli.
Nimewekeza nguvu, nikapambana kuhakikisha kwamba Afrika nzima mimi na basti. Yaani lazima Afrika popote nikiingia wajue kuna mtu anaitwa Platinum, wajue anaitwa Simba, wajue anaitwa Diamond, wajue kuna Bongo Flava.
Mm. Mm. I like the spirit, huh?
Kwa niliweka nguvu kubwa sana, Mungu akabariki, zikaanza kufunguka ma Sierra Leone, ma Guinea Conakry, kama mwaka huu na show nyingi sana za nchi mbalimbali.
Mm.
Yaani show nyingi. So ile niliwekea. Mwaka huu nimesema kama sasa nishamalizana na Afrika.
Mm.
Afrika mimi sasa na collect show tu.
Sasa hivi naenda kubutua kule mbele. Yaani kule mbele kule kwa hapo sasa wenzetu, na kwa bahati ile, kwa siwezi kusema bahati nzuri au mbaya, lakini pengine sio bahati nzuri, wao Mungu aliwabariki kuingia Afrika mapema sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao wameanza kukimbizia soko la dunia muda kidogo.
Mm.
Mtu kama Wizkid ameanza kufukuzia soko la dunia muda, na kipindi kile anatoa zile nyimbo watu wakaona mbona hamuelewi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi soko lake lishani, alichokipanda sasa hivi anakivuna. Kwa sisi tulipanda Afrika, tumeivuna. Sasa hivi tunapanda dunia na tutaivuna.
Inshallah.
Nice.
Oh yeah.
By the way, umefanya kitu cha tofauti sana na nadhani umeinspire wasanii wengi sana kuona kwamba kumbe EP inaweza ikawa na uzito na ikafanya kitu kikubwa. Kwanza hongera pia kwa hilo, kufanya party tatu mfululizo kwa ajili tu ya EP ni kitu ambacho ni cha tofauti kwa sababu hakijawahi pia kufanyika kwa upande wa Tanzania.
Shukrani sana. Kweli. Kweli.
Mtu mwingine anaweza kana anajiuliza kama EP tu imekuwa hivi na party tatu, hata ile album ya Boy from Tandale haikufanyiwa hivi ambavyo imefanyiwa EP.
Kweli. Kweli.
Nakumbuka ile ilifanyiwa Nairobi uzinduzi, lakini hii imefanyika mara tatu mfululizo.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kimefanya sasa okay, A Boy from Tandale sikufanyia kitu kikubwa kama hivi ambavyo umekuja kufanya kwenye EP?
Unajua kiukweli hata hichi unachoona kimefanyika nafikiri ni part ndogo sana vitu vitaendelea kufanyika kwenye EP.
Okay.
Kwa sababu mziki ni kitu ambacho kinaacha legacy sasa hivi.
Mm.
Mziki lazima ukaende ukaache alama, sio alama ya Diamond lakini alama ya Tanzania nzima. So the way utakavyokichukulia kitu chako na watu watakichukulia hivyo. Ukikichukulia kiheshima, watu watakiheshimisha. Ndio maana unaona EP imetoka ina nyimbo 10 na nyimbo 10 zote zimebasti. Yaani EP imetoka kila nyimbo yani imeondoka, yani kila nyimbo imeiti.
Mm.
Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini akiji hivi hivi lazima uwekeze katika kufanya promotion na kutangaza watu waisikize na kuifuatilia.
All right.
Kwa nini imekuwa party tatu mfululizo?
Na actually sio tatu, zinaendelea.
Ah.
Hii this coming week tunafanya tarehe 27, 28 kwa Mlimani City.
Mhm.
Wow.
Labda nipige X kwa habari tutakiwa kusema.
Exclusive.
Yeah.
Apart from that tunakuja kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lazima tuheshimu.
Mhm.
Baada ya mfungo wa Ramadhani kuna tukio lingine pia linapigwa.
Mm.
It's like hivi ndio vitu ambavyo watu wanavifanya. Na nafikiri mwezi wa Ramadhani pia apart from kuwa nafanya mambo ya ibada na kadhalika, nitakuwa pia katika hatua mbalimbali za nchi tofauti tofauti kufanya my interviews.
Yeah.
Sababu ina interviews natakiwa kwenda US kufanya interviews.
Oh yeah.
After Ramadhan nitakuwa Europe, na tour nchi kadhaa Afrika, afa hapo naenda Europe pia na kuna ma interviews. So it's just kupromote. Sisi tuna tabia moja wa Tanzania, mtu akishatoa project yake
Mm.
Mm.
anaacha, anadandia kitu chingine. Yaani umetoka kutoa project juzi unadandia kitu chingine.
Mm.
Lakini wenzetu wana push nyimbo, wana push EP.
To the maximum.
Umeona
Mm. Push to the limit.
ile Kidayo alikuwa anaipush. Yaani yeye kila ukizunguka ukifika ni cover yake kaishika hivi tu.
Yes. Mm.
Mm.
Unaona, hii mpaka mtaita. Unajua hivyo? Na Mungu kaenda kambariki, imefika inapotakikana. So tunatakiwa sisi tupush na kuwa na mikakati kuliko kushachia tu.
Mm.
Hata kama ngoma imekubalika vipi, huwezi kujua kuna sehemu gani haijafika bado.
Mm.
Mm-hmm.